When issues come that affect a region, they are the ones who should be the first stop. And that is why they found it necessary to come together and address themselves to the issues that are likely to be addressed by BBI, with a clear mind as to what must be addressed in the BBI for it to be relevant to our people. And one of the things that must be addressed by BBI is the continued underrepresentation of our people. We come from a region that is very populous, but when you come to parliament, we are the least. We come from a region that has very many people, but when it comes to issues of resources, we get the least. So BBI must address, one, the issue of underrepresentation. We want the principle of one vote, one man, one vote respected. We also want, when we get to sharing of resources, that the numbers in terms of population and voters also be respected. So when you talk about inclusivity, which is what informs BBI, I'm told, or we are told, it must address itself to issues of inclusivity in terms of being inclusive in parliament and other elective bodies, and being included when it comes to sharing of resources, being included when it comes to sharing of jobs, opportunities that are available, and being included even when it comes to issues of infrastructure and the rest. So as we await the outcome of the BBI, those are the issues that we'll be very keen on. We want to ensure that if it is parliament, we have the correct numbers that reflect the population that we represent here in parliament. When we gave ourselves the 2010 constitution, we give it with the background that there was a 20% that required to be looked into. And if BBI is coming to address issues that relate to the constitution, because we don't know what it is addressing, we would of course want even the church, which had an issue with the 20%, their voices needs to be addressed as well. And crucially, again, there are issues, there are gains in our constitution that we do not want to lose as a community. And those gains include the promise that we were given 2010 that equality of the vote will be addressed. We have other issues like the equalization fund. When it is chaired out, none of the counties represented by the members here ever benefits from it. And when we come to that, because when we talk about marginalization, we also have areas within our regions that are marginalized. And when BBI comes, if it doesn't address those issues, then itakuwa kama ni wimbo tunaiba ya wengine. Sisi pia tuko na hayo maneno na tunaangalia, na ikitoka tutakaa tusome pamoja na tuwe na mawakili wetu, alafu tutapatiana mwelekeo ama msimamo wa eneo ambalo tumepatiwa jukumu ya kuwakilisha. Na hayo ndio maneno ambayo tuko nayo kwa kichwa saa hii, na ni asante sana.
Mheshimiwa Mwaura, Kiswahili.
Sema tuendelee. Continue. Wacha
Songesha mic.
Asante sana. Mimi nitakariri yaliyosemwa kwa kimombo kwa njia ya ufupi sana kulingana na hii press statement ambayo tuko nayo hapa, na tunasema sisi ni wabunge na viongozi kutoka eneo zima la Mlima Kenya na pia diaspora yetu, na tunasema kwamba tuko katika mabunge ya seneti na bunge la kitaifa, National Assembly, na tunajua kwamba kuna umuhimu kuhakikisha kwamba kuna umoja katika nchi hii, ilmuradi watu wetu waweze kufanya biashara na waweze kuwa hawasumbuliwi. Tunajua fika kwamba BBI report, Building Bridges report iko tayari kutolewa kwa sababu wameshatoa idhini ya kwamba watafanya vile, na pia tunajua tulikuwa tumependekeza mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu eneo lile ambalo sisi tunatoka na wale ambao watu ambao wanawakilishwa na wabunge ambao wako hapa na maseneta.
Na tunajua kwamba haki inafaa kuwa ya kila mtu katika ulimwengu huu kulingana na ile Bill of Rights. Lakini tunasema hivi kwamba lazima tuwe na kujumuisha kwa Wakenya wote ili nchi iweze kusonga mbele, hususan tukiangazia masuala ya uongozi, uwakilishwaji, mambo ya ugavi wa mamlaka na muundo wa serikali. Kwetu sisi hapo ni muhimu zaidi. Na tunasema sisi kama watu ambao wanawakilisha jamii zile ambazo tunawakilisha, ni kwamba watu wetu hawawakilishwi vilivyo katika hii nchi yetu ya Kenya. Ukitathmini maeneo ya bunge, ukiangalia hata kaunti na vile ambavyo ugavi wa rasilimali ambavyo unafanyika hapa nchini. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunanuia kwamba ripoti ya BBI itakuwa ikiangazia. Na pia ikifika kwa mambo ya muundo wa serikali, sisi tunajua ni kura moja kwa mtu mmoja, one man one vote. Hakuna mambo ya kusema sijui kuwe college, sijui mtu achaguliwe bunge, hiyo sisi hatujui, kwa sababu hapo tayari tumefinyika, kwa sababu watu wetu hawakilishwi vizuri. National average ya eneo bunge ni watu 104,000. Constituency nyingi ambazo ziko hapa zimepita zaidi ya wapiga kura 104,000. Na hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kwa mfano kama ni Ruiru ni 160,000, wengine ni 5,000, 10,000, 10,000 na zinginezo. Jambo lingine, ukiangalia kama ni ugavi wa rasilimali, ukipata kama ni kaunti zingine ambazo hazina watu zinapata bilioni 10. Lakini ukikuja kwa Murang'a inapata bilioni 6. Kwa hivyo haitoshi. Na tunajua pia katiba iliyoko sasa hivi ilikuwa ina 20% ambayo ya maneno ambayo hayakuweza kuangaziwa. Lazima yaangaliwe vile. Na pia mwishowe tuna watu pia ambao wako na mambo ambao wamesema, watu wa makanisa, watu wataendelea kusema mambo haya yote lazima yajumuishwe. Na sisi nikimalizia tunasema kama watu wa eneo la Mount Kenya na diaspora tutasimama kidete kuhakikisha interest zetu, mahitaji yetu yamesisitiziwa katika BBI, na hiyo ripoti ikitoka tutaenda retreat tusome ili tuambie wenzetu nini msimamo wetu ni gani. Asanteni.
Sasa kuna kitu, just a moment. There is something I want to clarify, which we may have missed out kidogo, that this initiative for this matter purely and squarely is about the people that we represent in the National Assembly and in the Senate. And the leadership here is clear on what they want. And for avoidance of doubt, and so that no impressions are created out there, this initiative, as other leaders who could not make here, including some of our cabinet secretaries, like Mheshimiwa Kiunjuri was able to pass by around, and others that were not able to make here. And I also want to make it clear, this is not a kieleweke or a tangatanga kind of thing, and nobody should try to misrepresent or create the impression that it is not. So our matter is about, the matter is about our people. And secondly, when the report is out, the leadership or the people that you see here will retreat within the shortest time possible to read, understand the report, and where necessary, take a position on the report. So asanteni sana na Mungu awabariki.
There is one more, there is another group, there is another issue that you need to be addressed, if then you can deal with the issue. There is the issue of the infrastructure development in this country. And we have Mheshimiwa Gachagua, they would want to address hiyo maneno. And I know you are aware that being on recess, that's why the numbers are not this, they are not many. Wengine,
40 out of 57.
We need, na tunawaomba tafadhali, hawa watu ndio wako wengi. Hapana onyesha hawa watatu hapa peke yao.
Na list iko hapa mkitaka.
And also, as he sits down, he can also address the issue of whether this is an aspect of just changing tack, because there are those within you who have been very categorical that they will not support it.
Already there is no report, so there is nothing to support or reject. So let it come out. That's why we are meeting. After it's out.
It is called Beba Baba Initiative.
Wacha hizo siasa. Hapana hiyo story.
Thank you very much. As leaders from the Mount Kenya region,